Hela zilipotea kwa manufaa ya umma akastafishwa. Lakini huyu alikuwa mkurugenzi Vodacom akatumbuliwa kwa sababu kuna hela fulani hazikujulikana zilivyo. You must have someone who speaks good about you. When you speak good about people, you're making their way easy. Learn to talk good about people. Let me tell you something. Anybody who talks bad about somebody, he will talk bad about you in your absence. I repeat, anybody who speaks bad about you in your absence, that person will also, anybody who speaks bad about you to someone else, he will go to someone else and speak bad about you. That's the principle. Ukimwona mtu akwambia, yani yule dada mjinga kweli, mpuzi kweli, akitoka pale ataenda kumwambia dada mwingine, nilikuwa naye yule chizi wangu, nilikuwa naongea na yule mchizi wangu yule, pumbavu sana yule. The principle, ukitaka kuwanyoshea watu njia, usiangalie mambo madogo madogo. Madogo madogo kila mtu anayo. Yale madogo madogo ya kawaida, eti unakuta mtu ana mambo mazuri, anayaacha yale mazuri, anakuza moja. Actually huyu dada alikataliwa na mumewe kwa sababu hasemi kwamba huyu dada akiwa na mumewe, yeye ndiye aliyejenga nyumba waliokuwa wanakaa. Yeye ndiye aliyenunua gari waliokuwa wanakaa. Yeye ndiye alikuwa anasomesha wale watoto. Yeye ndiye alikuwa analipa kodi ya nyumba na kodi ya maji. Huyu binti ana akili sana. Mume wake ni kana kwamba mambo yalitokea, lakini huyu binti si mchezo. Yaani ni mashine ya maendeleo huyu binti. Ukiwa naye huyu, mimi nakuahidi mambo yatabadilika kabisa. Unashindwa kusema hata hayo. Eti aliachwa kwa sababu mume wake alikuwa analalamika kuna mambo fulani ambayo ya watu wazima hayakuwa sawa sawa. Hii, umejuaje wewe ulikuwepo wewe? Umejuaje wewe? Wanyoshee watu njia. Yesu alikuwa Mungu kutokea mbinguni. Lakini Yohana Mbatizaji akasema, nimekuja kunyosha njia. Na wewe mwanangu nakunyoshea njia kwa jina la Yesu. Na inyosha njia